Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Safi bwana, mzee wangu leo umewaka kweli kweli, naona umeshika nili wanasemaga unyunyu.
Jambo la unyunyu bana, hii nimeletewa zawadi na shemeji yangu Blina.
Rina. Kwa mujibu amekwambia shilingi ngapi hiyo?
Gharama kubwa sana hii. Hii. Akijipulizia Mama Levo hii ataongea dunia nzima. Aliyo kapewa lift tu ya kwenda Nairobi ya ndege, yani kapewa lift ya ndege, lakini maneno yamekuwa mengi yani kuliko mdomo. Sasa angepewa na ingekwaje?
Sawa. Tumeona Harmonize leo ameweza kushuka, watu wengi wakiweza kumpokea Brianna. Kuna story ambazo watu wanadai kwamba Brianna sio mkali, Brianna atakuwa hana hela. Tuambie wasifa Brianna uko vipi? Mheshimiwa, habari?
Kiongozi. Aise, karibu.
Wasifa Brianna uko vipi? Brianna wasifa wake.
Uwezo wa nini sasa?
Yaani wanafananisha labda mkwanja atakuwa na mkwanja.
Asa mapenzi yanahitaji pesa? Hamna mapenzi yanahitaji pesa ndugu yangu. Hamna mapenzi ya hivyo. Hiyo ni issue ya Harmonize yeye na mke wake. Unajua mambo ya mtu na mke wake sisi hatuhusu. Mimi hayo sio mambo yangu, mimi hayanihusu. Mimi nazungumziaga mziki na sanaa kwa ujumla. Mimi hayo mambo sio mambo yangu.
Tumeona Chinga leo amejaza bwana, ni mapema sana lakini uwanja umechapika kweli kweli, kila mtu akiwa na na Chinga. Hii kwako H Baba, kwa mdogo wako Chinga kujaza uwanja ina maana gani?
Wape salamu, wape salamu. Nilikwambia mara mwisho interview yangu usimfananishe Chinga na watoto wadogo. Hukunielewa maana yangu. Sasa kama kuna msanii wenu mlipanga akafanye show, naomba mumwandalie hiyo show alafu muone. Ndio kitu nilichokuwa nakwambia siku zile, yani kwamba kuna utofauti wa Chinga na wale watu wengine. Hukunielewa. Leo umeelewa sasa. Kwa hiyo sio unahoji watu kuwauliza swali la msanii ambaye hajulikani hata siku moja. Yaani tuhoji kuhusu habari za Chinga. Ndio maana hapa tunazungumza sababu umeona nyomi. Watu wamejaa ndani, watu wamejaa nje. Yaani watu wamejaa ndani, watu wamejaa nje. Hem, jiulize wewe. Yaani uwanja ushajaa na nje kushajaa. Imebidi wajae na mitaani, yani kwa sababu watu wamejaa zaidi. Sasa wewe hawajai mbona wanacheka. Nilikwambia. Kwa hiyo wape salamu, waeleze kwamba hii sio kubipu. Watu wamejipanga kufanya mapinduzi ya sanaa. Ya.
Kulikuwa kuna story kati ya Harmonize anaweza kushuka pa airport, aliongea maneno mengi sana. Vile ambavyo Harmonize alikuwa ameviongea, ilikuwa ni sahihi kuviongea kwa muda huu?
Ya, yule ni Harmonize, sio H Baba. Hapo namuoje H Baba. Yes, mambo ya Harmonize akaongea yeye ni yeye, H Baba ni mimi.
Sawa, pengine you are legend.
Yeah.
Jinsi gani uliweza kupost video yako ile back in the days, ile mpenzi wangu bubu, nakumbuka ilikuwa ni back in the days, labda pengine kwa ukongwe wako, kwa busara zako ambazo unazo. Na tulibadilika kufanya interview na Master J, alisema kwamba ukimsaidia mtu ni must kwamba haujamsaini kwa makubaliano kwamba utanilipa kiasi kadhaa. Hapo haujamsaini muziki, haujamsaidia mwanamuziki, bali mmefanya biashara ya muziki. Kwako wewe kama legend, lakini pia kama Harmonize mdogo wako, kile ambacho aliongea labda ni sahihi, yani kwa mtazamo wako kama kaka sasa.
Kuhusu nani? Master J?
Kuhusu kile ambacho akiongea Harmonize yeye.
Mimi niongee kuhusu Master J alichozungumza.
Sawa sawa, kwa Master J.
J ni bro, ni kaka, kazungumza kitu kikubwa sana na amezungumza kitu kizuri. Kafafanua na amezungumza point. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya ufafanuzi kama ule, mheshimu. Na bro kaongea point kubwa sana. Haina hata haja sisi kuendelea kuongea. Nishai kuiongea hiyo kauli muda mrefu sana kwamba kuna tofauti ya mtu kumsaidia na kufanya naye biashara. Sasa kama ni biashara useme nimemsaidia. Wewe umenielewa point yangu nilikuwa nakwambia. Yaani sasa leo Harmonize aombe sasa asilimia zake alizokuwa anachukuliwa watamlipa? Aombe asilimia leo kwenye ile 100 sio anachukua 60. Yeye anachukua 40. Aombe leo asilimia 60 yake tokea wameanza kuichukua afu amrudishie hela. So alitaka 600 ni sahihi sasa. Kwa kumsaidia mtu sio kumnyanyasa, sio kumsema, sio kumsengenya, sio kumtaka awe mtumwa kwako. Tusiishi hivyo. Msaidie mwenzio na wewe, kwa sababu na wewe mwenyewe umesaidiwa pia. Kwa hiyo Master J, big up bro, unaongea kitu kikubwa sana. Point kubwa sana. Unajua kuna watu wanataka kuleta unyanyasaji kwenye hili game, alafu wakiwaaminisha watu wanasaidiaga watu.
Kumbe wanaonea watu, wanawanyanyasa watu. Mimi sipendi hivyo. Kwa hiyo bro, Master J unaongea kitu kikubwa sana. Respect bro. Naheshimu. Mimi napenda mtu ambaye yuko real. Bro uko real, mimi nakurespect uko real. Achana wale fake fake. Watu fake fake wengi wanaongea kujipendekeza kwa huyo sijui ndo nani wanamuita. Wanajipendekeza ili waonekane wanamsaidia. Wanamsaidia nini? Ongea ukweli. Ukweli unasaidia. Kwa hiyo mimi nimependa bro alichozungumza. Kaongea point. Kwa hiyo kamaliza.
Okay, sawa brother Hechi, kuna kauli aliongea Babu Tale, alisema kwamba kuna watu wanapewa ya time kubwa sana, wanaweza kushusha mziki baada ya kujenga kazani kuandamiza wasanii kwa wasanii. Aliweza kuwataja kina Mwijaku, kina Juma Lokole pamoja na kina Baba Levo. Ile kauli ya mbunge Babu Tale ilizua gumzo kidogo, tunaona baadhi ya wasanii walipaniki kwamba why umeamua kusema vile. Ni kweli kwamba hawa watu ambao wanapewa ya time wanaharibu mziki wenyewe?
Sio gumzo. Babu Tale kaongea kitu kikubwa sana. Mimi nimemsifu. Ila angemtoa mtu mmoja tu. Kwenye yale majina angemtoa Mwijaku tu basi. Yaani angemtoa Mwijaku tu. Wale waliobakia ndo wanaharibu muziki. Na nishasema wanaharibu muziki. Hasa kama tu msanii kapewa lift sasa hivi ameenda Nairobi, Afrika Nairobi, baada azungumzie muziki wake, anaanza kuzungumzia habari za show ya Harmonize ya Nairobi inayofuata. Una akili kweli? Ndio mjue kuna watu ambao wanavuruga huu muziki, kuna watu ambao hawapendi wasanii hao wanaokuja waje wafanye vizuri kwa sababu ya kwamba hajui anachokiongea. Yaani mimi nashauri Mama Levo apunguze kuongea kwa sababu alipofikia sasa hivi sio tu kuongea, sababu muziki unaongea, aache kelele. Alafu sio kila ukisafiri kwenda sehemu sababu ya lift basi umwataki mtu kuzungumza vitu ambavyo havina maana. Sasa unaenda Nairobi wazungumzia show ya Harmonize inakuhusu nini sasa? Ina kwamba ni wewe, yani kama vile sijui una kitu, yani nahisi kama sijui kuna nini yani. Yani mimi hata sielewi ana matatizo gani. Sababu hata kama ni mambo ya kumfuatilia mtu basi sio poa. Fanya maisha yako. Ajaribu kufanya maisha yake. Yes, ajaribu kufanya, sisi hatuna muda nao na ajaribu kufanya maisha yake pia.
Umesema nyinyi hamna muda nao, ina maana wao wana spend time kuwazungumzia nyinyi.
Hatuna muda nao. Yani wao wanahangaika kutuzungumzia sisi sasa hivi. Yani wanawatumia muda mwingi kuzungumzia Konde Gang, lakini wachane na hivyo vitu. Wafanye maisha yao. Haya maisha sasa hivi ya kuzungumziana yaishapitwa na wakati. Twende kwenye vitendo sasa. Toa nikutoe, toa nikutoe. Achana mambo ya kuonyesha pete za bukubuku. Pete za bukubuku hazimbi mziki. Toa kazi nzuri watu twende mjini. Sio unatuonyesha cheni, si pete, pete inaimba, cheni inaimba. Mashabiki wamekupendea pete, mashabiki wamekupendea cheni. Pete haziimbi, afu pete za bukubuku usionyeshe watu. Usijihangaishe. Toa video mpya, toa kazi mpya. Watu wa enjoy mziki mzuri. Unajihangaisha nini mapete yako feki? Kukicha mapete feki ya nini?
Sema
Macheni feki ya nini?
zile pete zina thamani ya milioni
Buku, buku, buku. Buku, buku.
buku Kimarekani, buku kibongo.
Buku ya kibongo.
Okay, sawa. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao sometimes waga unatoaga kodi. Kuna baadhi ya vitu waga unavifahamu, pengine unafikiri kuna wasanii wanakuwa wanadanganya. Tumeona kuna ile Wasafi Betting.
Ndio nini?
Kampuni ya kubeti ya Wasafi.
Mimi sidili na hivyo vitu. Mimi sidili na kamari. Mtoto wa Kiislamu adili na vitu vya kamari. Sidili na kamari mzee baba. Mtoto wa Kiislamu yeye nahisi sio Muislamu. Na Waislamu wote washaliona hilo. Nahisi sio Muislamu. Hata kama ni biashara au tamaa, kwa sababu sio yeye na biashara sio yake. Hiyo nikwambia labda biashara sio yake, hiyo biashara ni ya Wakenya. Yeye hawezi. Labda nikwambie hivyo sasa. Ndio utaelewa.
Kwa ile kampuni sio yake.
Sio yake, sio yake. Na naongea sio yake. Na utakuwa umenielewa, sio yake.
Bana brother, shukrani sana wako na maelekezo yanatolewa hapo.
Haina neno. Nini? Sasa jukwani watu hawajaimba, hoji utaratibu.
Kampuni ni ya Wakenya.
Kampuni ya watu ile baba. Alafu yeye mtoto wa Kiislamu achana mambo ya betting, apunguze tamaa. Punguze tamaa. Mtoto wa Kiislamu la punguze tamaa. Hata kama wewe huwa una beti, achana na hivyo vitu mzee baba. Rizika na ulichonacho, rizika na ulichonacho. Mtoto wa Kiislamu mambo ya kamari ya nini? Tamaa sio nzuri. Mimi nimerizika, mimi maskini. Mimi ni maskini. Sina kitu, nimefulia, niko hoi na hali mbaya, lakini nimeridhika na nilichonacho. Mambo ya kuingia kwenye vitu ambavyo kidini hairuhusu, saa vingine sawa, tunapambana kutafuta riziki, lakini sio mambo ya kubeti. Alafu betting yenyewe wa Kenya.
Mimi nacheka lakini baadaye mtayajua. Mtayajua. Mimi nacheka sababu nayajua. Yeah.
Sawa, ile kampuni ya Kenya. Hebu tuangalie hivi sasa, Brother Heche. Muziki umekuwa unaenda, lakini pia mabifu yamekuwa mengi sana. Sasa kuzungumzia kuhusu mabifu, hebu tuzungumzie nowadays. Kuna haja ya hao wasanii ku clear the air au waendelee kunyooshana kwa kazi?
Sisi ngoja nikwambie, huu muziki hauna beef sasa hivi kwa sababu kikubwa ni kwamba Konde Boy Jeshi kashaongea ukweli wake na huo ndio ukweli na ndio nilikuwa nazungumza mimi kila siku. Kuna mtu ajifanya Mungu mtu anaonea watu. Kwa hiyo wote mmeshuhudia jinsi wasanii wanavyonyanyasika kwenye mikataba. Serikali imesikia, viongozi wamesikia, unyanyasaji wa mikataba kwa wasanii ni mkubwa na unazidi kuumiza vijana. Kwa mimi nadhani ifikie mwisho kuoneana kusiwepo. Yaani ifikie mwisho. Hakuna beef sasa hivi, wala hakuna si huyu ana dini na nani. Wao wafanye mziki wao na sisi tufanye mziki wetu basi. Kikubwa ni mashabiki wanataka mziki mzuri basi, hamna kingine. Basi.
Kama Harmonize alikuwa anakatwa asilimia 40, pengine unafahamu mikataba ya wengine ambao wapo sasa hivi?
Yaani kama pale kwa sababu nahisi yeye ndio na mkataba mzuri wa 40% na alikuwa anaonewa. Sasa hao wengine waliobakia watakuwa kabisa, yani kama wanachukua ni 10% au 15.
Sawa bana, chopa, shukrani sana bana Chibaba.
Tuko pamoja.